نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال جل جلاله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kuihusia nafsi yangu iliyo dhaifu pamoja na kuzihusia nafsi zenu katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ahibati fillah, inwani ya hutuba yetu ya leo nimechagua iwe ni wasia kwa wanafunzi au kwetu sisi sote, na wasia huu ni muhimu kwa kila mmoja juu ya kuwa watiifu kwa wazazi wetu, hasatan upande wa baba, baba mzazi, fadhila yake na sharafu alionayo na umuhimu wake katika maisha yetu. Nikaonelea maudhu kama hii katika siku ambazo zimebakia chache, wanafunzi watakuwa ni wenye kufunga shule, lakini waende na wasia kama huu. Jaa rajulun ila nabii sallallahu alayhi wasallam وقال يا رسول الله inna abi akhadha mali. Alikuja mtu kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yashtaki min abihi, anamshtaki baba yake kwa mtume, anamwambia mtume, hakika ya baba yangu ahlaka mali, akhadha mali, la yubqi li shay'a. Faqala rasulu sallallahu alayhi wasallam idhhab wa ahdhirhu li linasma'a minhu. Kijana huyo alipoenda kwa mtume kumshtaki baba yake, mtume alimwambia, nenda kwa baba yako mlete, ili tumuoji, tumsikilize kipi kilichomfanya yule baba yako awe ni mwenye kuchukua mali yako. Hiyo ndio ilikuwa ada ya mtume. Ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, atakayekujieni na habari Za fasik, basi tafuteni bayana kwanza, sikiliza pande zote, ujue haki iko wapi. Mtume hakutaka kuhukumu yule mzee, alimwambia kijana, nenda ukamlete baba yako tumuoji, kwa nini anachukua mali yako. Dhahaba alwaladu ila abihi, alipokwenda yule kijana kwa baba yake, akamwambia baba yake kwamba mtume anakuita. Wa bainama huma fi tariqi qadiman, walipokuwa njiani yule kijana pamoja na baba yake wanaelekea kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yule baba kutokamana na uchungu aliyouhisi kwa kile kitendo cha mwanawe cha kwenda kumshtaki kwa Mtume, na uchungu huo baba yoyote atausikia baada ya mwanawe wa kumzaa na akamlea kwenda kumshtaki pahali popote, lazima baba huyo atakasirika au atahuzunika. Basi hadithi hii yatuambia kwamba nazala Jibril, Jibril alishuka kwa Mtume akampelekea risala, akamwambia kwamba kuna baba yuwakukujia, lakini fahuwa mahmum majruh, baba huyo amepatwa na huzuni, amevunjwa moyo wake, na amesema maneno fulani, abiyatan min ash-shi'ri fasna' minhu, kuwa ni mwenye kuyasikiliza hayo maneno kwa huyo baba atakapokuja. Basi falamma wasala ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, walipofika kwa Mtume, faqala lahu rasulu sallallahu alayhi wasallam, ma sha'nuka ma ibnak, una malengo yapi na huu mwanao? Una malengo gani na mali ya mwanao? Akhadhta minhu almal, unakuwa ni mwenye kuchukua mali yake. Yule baba akasema, qala ya Rasul Allah, ewe mtume wa Allah, is'alhu, muulize mwanangu, aina unfiq hadha almal, hii mali ninapoichukua kwake mimi naenda kuitumia wapi? Naenda kuwasaidia kina nani ninapochukua mali yake? Alaysa, je, alaysa ala ammatihi wa akhawatihi, je, sendi kuwasaidia shangazi zake pamoja na ndugu zake? Mtume yule baba anamwambia muulize mwanangu, hiyo mali naitumia wapi? Faqala sallallahu alayhi wasallam, akamuuliza yule kijana, sala shab, haya maneno anayeyazungumza baba yako ni ya sahihi? Faqala shab na'am, akamwambia kweli ya Rasulullah. Thumma iltafata ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, Mtume akamgeukia yule kijana akamwangalia, akamwambia kum, simama, anta wa maluka, wewe pamoja na mali yako, liabik, wewe nafsi yako pamoja na hiyo mali unayoimiliki, vyote ni vya baba yako. Yani kwamba wewe pasina huyu baba yako usingepatikana. Lao si juhudi ya baba yako kwenda mbio kukusomesha wewe, kukupa maisha mazuri, akajinyima, akakopa, akatukanwa, akadhalilishwa, ili uishi vizuri, ili upate elimu, upate kazi nzuri. Atakapofikia katika uzee wake au katika marhala ya kwamba yeye hana nguvu, ni mtoto kwako, umsaidie. Mtume akamwambia, wewe na hiyo mali yako ulionayo bado ni vya baba yako. Kijana wa Kiislamu unayenisikiliza, Tusome tutakavyosoma, tuweni na cheo tutakachokuwa nacho, tuwe na makampuni tutakayokuwa nayo, tuwe na pesa tutakavyokuwa nazo, lakini baba yako mzazi mheshimu, kwa sababu yeye ndiye amekufikisha katika hiyo marhala. Ili risala wafikie wowote ambao wanaisikiliza, iwe wewe ni mzee au wewe ni kijana, hata ukiwa mzee una baba yako, juhudi za baba yako ndio zimekufikisha pale. Wangapi wanawapeleka wazazi wao kotini? Wangapi wanafungua kesi kuwafungulia wazazi wao? Wangapi wanawakata wazazi wao kwa sababu ya mali peke yake? Hadha musif. Wallahi, vijana laisa lahum mantiqu tayyiba maa abuhum, vijana hawana maongezi mazuri, hawana kauli nzuri na baba zao. Leo baba anaitwa buda ndani ya nyumba. Leo baba anaonekana hana maana ndani ya nyumba. Aliyetawala na kusikilizwa ni mama. Ndugu zangu, wallahi malipo ni hapa hapa duniani. Anta shab wa ghadan satakun aban, wewe ni kijana na kesho utakuwa baba. Namna unavyomtendea baba yako na wewe utatendewa. Yule kijana yote aliyoyafanya yalimuumiza baba yake. Kwa nini huyu mtoto anaenda kunishtaki? Nimemkosea nini? Ndio maana Jibril akashuka, na alishuka kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Mtume anatuambia ridha rabb fi ridha alwalidain, radhi ya Allah iko katika radhi za wazazi wawili, wa sakhatullah, na hasira za Allah subhanahu wa ta'ala ziko pamoja na hasira za wazazi. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Ya akhi muslim, khudh hadha risala. Lazima wazazi tuwatendee wema. Kisha Mtume akamgeukia baba akasema, hadha kalimatu min al-arab da'ana min hadha al-an, tuachane nayo mazungumzo. Mtume akamuuliza, ma alladhi qultahu fi nafsik, ni yapi uliyozungumza katika nafsi yako? Wa anta qadimun alayhi, wakati unaelekea kuja kwangu, kipi ulichokizungumza? Mtume anamuuliza yule baba, kwa sababu gani Jibril hawezi kata masafa ya kutoka mbingu ya saba mpaka ardhini ikiwa jambo si la maana? Yule baba akamwambia, wallahi ma qultuhu li ahad, hayo maneno sijamwambia yoyote ya Rasulullah, walakin zawartuha fi nafsi, nimekuwa nikiyafikiria mwenyewe nikijiongelesha ndani ya nafsi yangu. Mtume akamwambia, wallahi kulha, yaseme hayo maneno niyasikie. Maneno ni mengi yule baba aliyazungumza, lakini tutaangalia maana. Baba anasema ghadhautuha, nimekulisha mwanangu ukiwa mdogo, tangu ulipozaliwa, hali ya kwamba hujitambui, walia hujulikani walia na nini, hatuna amani, tutakosa usingizi, wewe ulale, utashinda, sisi tutalala njaa. Baba maneno mengi aliyazungumza, lakini mwisho katika maneno ambayo yalimuhuzunisha Mtume alisema, lau usingeelewa haki yangu mimi, basi ungeishi na mimi, ungenifanyia haki ya ujirani. Lau ma arafta haqa ubuwati, lau usingeelewa haki ya ubaba nilionao mimi kwako, Basi ungenipa haki ya ujirani, ungenitosha pia kuliko kunipeleka kwa Mtume. Ikhwani, leo baba yako mzazi anakuambia, mwanangu, basi nipatie haki tu ya jirani, nifanyie haki ya jirani tu kama baba yako, utajihisi vipi? Ndugu zangu, al-abu lahu sharaf, baba ana cheo, baba ana manzil. Wallahi, al-ab yat'ab min ajlika anta wa ikhwanuka, anatabika wewe baba yako ili uishi vizuri wewe na ndugu zako. Hata huyo mama yako unayemthamini zaidi, hatujakataa, dini imempa nafasi, ummuka thumma ummuka thumma ummuka thumma abuk, lakini al-abu na yeye ana nafasi yake, tumesahau. Pamoja na kuwa mama ana sehemu tatu, lakini wallahi baba huyo unayemdharau, unayempa 7,000 na mama yako kampa 20,000, 7,000 hizo wallahi zitarudi kwa mama yako mzazi. Yeye huyo baba ndiye ataulizwa watu watakula nini, na huyo mama umempa 20,000 wakati umewatembelea. Yeye huyo baba ndiye akahangaike, mama yako amvalishe apendeze, akuvalishe na wewe upendeze, amlishe mama yako ashibe na wewe ushibe, alipe nyumba ambayo yuwalala mama yako na wewe, akutafutie fizi pia ukasome vizuri. Huyo mtu mmoja wallahi anawahangaikia mpaka atakapoingia kaburini. Baba, wallahi, mkitaka kujua sharafu ya baba, waangalieni vijana wanaotembea mabarabarani huku wananyoosha mikono, yamuduna al-aidi. Hakuna gari itakayopita isipokuwa kijana atagonga mlango wa gari, atafuta kuomba shilingi 10 apewe. Wewe umekaa wala vizuri nyumbani, baba amekuwekea mpaka wafanyakazi wa kufulia nguo, akuwekea mpaka dereva ya kupeleka shule, lakini mwisho wa siku wamuita buda. Ah, ya Rabbi, ataalamuna ma huwa buda? Mwajua buda ni nini? Wama adraka mabuda, kipi kitakachokujulisha buda ni nini? Wallahi mimi nakunasihi, afadhali umuite baba yako kwa jina lake kuliko kumuita buda. Wa hadha sayakunu, na hili litakuwa jawazta alhad. Ndugu zangu, baba heshimiwe, tena heshimiwe sana. Nitazungumza maneno kila mmoja aweke akilini mwake. Kwa nini baba ana umuhimu mkubwa kwetu sisi, ili kila mmoja akayafanyie kazi hayo maneno. Lau utafiliwa na mama yako wewe, hakuna siku jina lako litabadilika. Lakini amini usiamini, baba akikuondokea kwenye maisha, wewe na mama yako majina yenu yatabadilishwa mtaani. Maskini mjane, maskini yatima. Lakini baba yako anapofiliwa na mkewe, hakuna siku ataitwa mjane, kwa kuwa ana sharaf mpaka majina yenu yanabadilika. Maskini yatima huyu, yatima, maskini yule mwanamke mjane asaidiwe. Sasa yasikilize haya maneno. Idha kanat ummuka qaddamatka ila alalam, ikiwa mama yako amekuleta ulimwenguni, yani amekuzaa, Falabu huwa alladhi yuqaddimu alalam kullahu baina yadayk, basi tambua ya kwamba baba ndiyo mwenye kukusanya ulimwengu wote akakukupatia wewe, yaani mpaka baba aende mbio ili huu ulimwengu uone una saada. Lazima ajitume, akulishe, akuvishe, akutibu, akusomeshe, ili na wewe uje uwe ni mtu wa maana, baadaye uitwe baba mzuri. Ikiwa mama amekuleta duniani, basi baba atahangaikia dunia nzima ili uishe vizuri. Idha al-um tamnahka al-haya, ikiwa mama anakupa maisha mazuri, falabu yuallimka kaifa taish fi hadhihi alhaya, baba ndiye anayekufundisha vipi utaishi katika haya maisha. Bila ya baba huwezi ishi vizuri. Bila ya baba hujulikani wewe ni mtoto wa nani. Baba, ndugu zangu, baba, wallahi, al-abu, usimuone na mvi ukamdharau. Huyo ndiye anayetukanwa pumbavu, huyo ndiye anayetukanwa mjinga, lakini uwezo wa kurudisha nao. Lakini akifikiria, mwanangu Muhammad nikimtukana bosi ataishi vipi? Anajidhalilisha, bali anarudi nyumbani na huzuni, anatupa huzuni mbele ya mlango, ili akiingia kwenu ndani asionyeshe kipi kilichomsibu. Baba yako ni yule anayevaa nguo labda kwa mwaka mara moja nguo mpya, lakini nyinyi mnabadilisha nguo kila uchao. Kanzu Idi lazima mvae, mama yako, ndugu zako, lakini baba yako wallahi kanzu ni ile moja. Huyo ndio baba. Kisha idha al-um tahmiluka fi batniha 9 ashhur, ikiwa mama yako amekubeba tumboni mwake miezi 9, miezi 9 ndugu yangu. Falab yahmiluka anta wa ummuka umrahu kullu, ikiwa mama yako amekubeba miezi 9 peke yake, miezi 9, baba yako atakubeba wewe na mama yako umri wake mpaka kufa kwake, mpaka itakaposemeka inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, ameingizwa kaburini, ndiyo imeishia hivyo. Masulia yake wewe na mama yako ameyabeba baba yako. Mama amekubeba miezi 9 tu, lakini baba atakubeba wewe na mama yako mpaka mtakapoingia kaburini. Hapo unapata baba ana watoto 9, ana watoto 10, na wallahi ni mwanamume mmoja. Hakikishe watu wamekula, hakikishe renti imelipwa, hakikishe watoto hawajafukuzwa fizi, na labda kwa wajomba zako yuwapeleka kitu, na labda wazazi wake wallahi ameawacha asiwape kitu, ndugu zake akajikata na wao, lakini akuridhishe wewe na mama yako. Labda mama yake aliyemleta duniani pia simpe wala baba yake, lakini wewe na mama yako akawahangaikia akawapa. Huyo ndio mwanamume mmoja huyo, amejikata na familia yake, yuko busy na watoto wake na mkewe. Leo watoto wankua, wana pesa, wana magari, buda iwasumbua. Solution nini? Kwenye nyumba za wazee iwapelekwa. Bwana buda iwasumbua, akamwekea kijakazi, lazima ale, lazima muangalie vizuri, mwisho wa mwezi pesa zitaingia. Hataki stress. Ya akhi, lau asingetaka stress kwako angekuweka kwenye paper bag akakurusha chooni. Ikhwani fillah, hadha abu, huyo ni baba.
Yuwafa na madeni. Watu wajiuliza, nani atakayesimamia madeni ya huyu maiti, huyu marehemu, ili apate kuswaliwa, lakini hajayachukua kwa raha zake, kwa sababu ya wewe. Ahibati fillah, yoyote mwenye baba amthamini baba yake sana, na kama ulimkata baba yako, wallahi rudi, rudi. Mwisho kuubusu mkono wa baba yako ni lini? Uheshimu mkono ambao umehangaika kukutafutia wewe. Lini wewe ulikaa chini ukamvua baba yako viatu au socks? Kwa sababu wajua huu mguu wanihangaikia mimi niishi vizuri na ndugu zangu. Leo unakuta mtu ana oya buda ni aje? Afiti. Asalamu alaykum. Salamu. Vipi buda, umeamkaje bwana? Hana maneno. Labda mtu hata ameoa, baba yake yakitishwa siti ya nyuma, mke mbele. First ambiwa eti first class wife first. Wewe wife first. Ikitokea la kutokea wife akafa, una uwezo wa kupata wife mwingine. Na baba yake akifa, je, utampata wapi baba mwingine? Utampata wapi baba mwingine? Hakuna, ndugu zangu, hakuna. Kwa hivyo baba apewe first priority. Mtangulize baba yako katika kila kitu, wazazi wako. Hii ilikuwa hasa kwa mababa. Wallahi mimi najua wapo vijana hawana mazungumzo mazuri na baba zao, hawana kauli njema na baba zao. Leo mtu yuko radhi, wallahi, mwanafunzi aja kuvizitiwa na baba yake, lakini atakapoulizwa baba yako ni nani, atamkataa live. Ah, babake nani yule bwana? We vipi wewe, hii sura ni ya kuwa na baba kama yule? Kwa kuwa marafiki zake baba zao wankuja na V8 Wish, baba yake ankuja na pikipiki, tuktuku, baskili. Anamkataa baba yake mbele za watu. Msiba. Lakini wallahi, amini usamini, hutoelewa haki ya baba, hutoelewa anayoyapitia baba yako kwa sababu ya kitu kimoja. Mwajua kwa nini? Albirru la yabla wadhambu la yunsa waddayanu la yamut i'mal ma shi'ta wa'lamu kama tadinu tudan. Wema hauozi na dhambi halisauliki. Tenda utakavyotenda, lakini ujue na wewe utalipizwa. Ipo siku utakuwa baba. Yale uliyomfanyia baba yako na wewe utafanyiwa. Wangapi tumeona kikilipu kinasambazwa, mtoto amechora kwenye picha nyumba kubwa na kijumba kidogo, kisha ampelekea babake, amwambia angalia nyumba yangu nzuri. Kisha baba anamuuliza na hiki kidogo ni cha nani? Akamwambia hiki ni chako, hiki kidogo ni chako, hiki kibanda. Ah, vipi tena? Ambia wewe babu yangu mfanyaje? Si babu yangu amemweka kwenye kile kistoo kule, na wewe nitakuweka huko, nikijenga, yani nikiwa mkubwa nikijenga nyumba yangu na mimi nitakujengea kistoo kule. Wallahi ilikuwa kama mauidha kwa yule mzee. Akaenda akamchukua baba yake kwenye kijumba kidogo, akamleta nyumbani kwake aishi yeye na wajukuu zake. Jiangalie muamala wako wewe na baba yako, mazungumzo yako wewe na baba yako. Leo watembea na baba yako uko mbele, baba yuko nyuma, watembea tu. Si heshima wewe umpe baba yako mgongo, mwache baba atembee mbele, mshike mkono kija msikitini. Leo watakomdrive yeye, buda nipe funguo bwana, mambo gani hayo unanifanya mimi mshamba? Unipeleka driving kafanye kazi gani? Mpaka akupe ruhusa, mwanangu, leo naomba niendeshe. Fakhri kwake. Peleki babako, lakini mtangulize mwanzo. Baba, nitakupelekaje bwana, endesha.
Labda akupe ruhusa umwendeshe. Tuweni na heshima na baba zetu. Ndugu zangu, wallahi vijana nisikilizeni vizuri. Hii khutba hasa ilikuwa ni kwenu nyinyi. Niliipanga lakini ikawa shule zimefungwa. Nikasema, nikamwomba Allah anijalie katika ratiba zangu ingie hii, na Allah amejalia. Waheshimuni wazazi wenu. Wallahi wanapitia mengi, wanapitia mengi majumbani. Na wasia wangu wa mwisho uende kila mama aliyeko nyumbani. Wallahi kuwa na ugomvi utakaokuwa nao na mumeo, lakini usiwaingize watoto wa mumeo ndani. Hata kama tena ugomvi unakuja pale baba anaonekana hana maana akiongeza mke wa pili na watatu, hapo ndio ugomvi waja. Ah, buda mmeona nini amemwongezea mamangu mke bwana. Ya kuhusu wewe, ya kuhusu si wala wasoma walala vizuri, ngoja nao kuwa wao nao wataka. Eti kwa kuwa mama akasirika na mtoto naye ameingiza bifu. Shekhe, mcheni Mungu. Baba aongeze hata wanawake 20 kama ruhusa amempa Allah, lakini huna haki ya kumkasirikia eti kwa kuwa ameongeza. Kwa hivyo vita vya wazazi usiviingilie. Nasaha nyingine, muache mama yako apambane na mume wake, walivyopatana hukuwa na hujui amejihami vipi mpaka akaongeza mke mwingine, na dini amempa fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa ruba. Sasa wewe ukipingana naye, ina maana unapinga nafsi ya Qur'an. Hapo ndio panakuja ugomvi, watoto wa kiume na watoto wa kike. Baba akishaongeza tu, ah, bwana buda kaenda kwa nyumba nyingine bwana, tuona sasa hatuna maana. Do, acha aende, bado baba yako. Hata kawa ni chokora ni baba yako. Baba ni baba, hata awe ni chokora, hata awe ni tongo, hata awe ni rangla, yani watembea mguu mmoja, huyo ni baba yako. Hutopata baba mwingine, hutopata, wallahi hakuna. Hata kama una ami zako 100, wewe jiulize tu, hao maami zangu wote baba yangu akishaondoka watatusaidia sisi? Wana watoto wao, wana familia zao. Ala alaqali Mungu amempa ihsani katika kifua chake, atakukumbuka, atakulipia fees. Wewe unatoka kwenu eti baba yako ya kutesa, atake ukaangalie mechi, baba atake uende sijui wapi, kwa hivyo umeenda kuishi kwa ami yako kwa vile kuna freedom. Huku nkwenu na kule nkwake yahe. Kwa hivyo hii ndio ilikuwa ni nasaha yangu. Tuheshimu kina baba, tujue fadhila yao. Makhatibu wanazungumzia mama, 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 lakini pia baba ana fadhila. Wallahi, Mtume anasema yoyote mwenye uwezo wa kumlipa baba yake mzazi ni yule atakayempata ni abid, ni kijakazi, ni mtumwa. Fatashtari, kisha ukamnunua yule baba, fatutikahu, kisha umwache huru yule baba. Umpata ni mjakazi, yani ni mtumwa, umnunue yule baba yako, mkomboe, kisha umwache huru. Pale ndio utakuwa umemlipa haki ya ubaba. Mtume asema hivyo. Lakini wapi saa hiyo utawapatao watu? Hakuna, hakuna. Wewe mbebe baba yako kutoka hapa mpaka Maka, utakuwa hujatekeleza haki yake kwako bado. Kwa hivyo kuwa na pesa, kuwa na cheo, kuwa mheshimiwa, kuwa nani, lakini wewe ni mtoto mbele ya baba yako. Wewe si chochote, na cheo chako viache kule nje wakuita heshima, lakini ukifika kwa baba yako wewe ni mtoto kama watoto wengine. Na tuelewe kwamba neema zote tulizonazo ni huyo mzee ndiye ameenda mbio, mpaka unamwona ihdauda ba dhahru, baba amepinda mgongo, shekhe aliyotembea na gongo, kazi zote nguvu zake zote zimeishia kwa wanawe, na labda hakuna kitu alichochuma akajinufaisha, hakuna. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وإخوانه. أما بعد، أحبتي في الله، أذكركم بالصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على Muhammad وعلى آل Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر إخواننا المستضعفين في كل مكان. اللهم اشف مرضانا مرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا مرضى المسلمين، اللهم أصلح أحوالنا، اللهم أصلح أحوال شباب المسلمين يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. قوموا للصلاة.